Ni sehemu ya familia. Kwa hiyo wao wanajua jinsi ya kuyahandle, sisi sio kazi yetu. Kwa hiyo wengine analazimisha bwana tuwekeni hata angalau basi jina hapa kama umejenga nyinyi. Amewapa aliyeumba, sio sisi. Na sisi tumekuja hapa sio sisi tunawapa. Anayetoa ni aliyewaomba ndo anayewapa watu vitu, sio sisi. Mimi kama mimi ni mbinafsi. Unaelewa? Mtu kama mtu ni mbinafsi. Kwa kama umetoka na ubinafsi sawa, basi ni yeye mwenyewe ndani yako ndo anafanya hivyo vitu. Kwa hiyo sifa utukufu anapewa nani? Yeye, usitualie wewe bwana tumeweka hivi, hii imetolewa na fulani. Hatuna hicho kitu. Tunamtukuza aliyetuumba. Yeah.
Sawa, tunashukuru. Kwa hiyo ratiba ikoje ya Mheshimiwa Mkuu wa
Mimi nimekuja kama mwakilishi tu wa mganga mkuu, kwa maana kwamba wenye ratiba ni wageni wetu, kwa maana kwamba kuna misaada ambao watatoa, watashiriki kwenye kufanya usafi, alafu mwisho wa siku watafanya watafanya mazungumzo na vyombo vya habari walivyokuja navyo.
Ratiba ni kwamba sasa hivi tunavyoongea wenzetu wanaendelea na usafi huko, wameshapata mapokezi mazuri na wanaendelea na usafi. Kwa hiyo zawadi tulizokuja nazo ni zawadi ambazo nyingine tunazalisha sisi wenyewe. Mfano tumekuja na sabuni zinaitwa One Up Soap, zile tunazalisha pale pale kanisani. Kama alivyokuwa anaelezea dokta hapa, amesema kwamba huwezi kukaa kanisani bila kuzalisha.
Kuzalisha?
Kwa hiyo huo uzalishaji tunaufanya sisi wenyewe pale ndani ya kanisa, lakini pia tuna maji. Yale maji tumekuja nayo na yenyewe yanaitwa One Up Water. Yale ile One Up Water ni yes, One Up ya hii hapa.
Inaitwa One Up Pure drinking water. Yeah.
Ndio. Hii pia tumeleta kama zawadi. Tunatumia One Up, hii ni sehemu ya ibada pia. Ni sehemu ya ibada kwa maana ya maji. Ukisoma katika kitabu kile cha Ufunuo 11:6 inasema kwamba tumepewa uwezo wa kubadilisha maji kuwa damu ya Muumba. Kwa hiyo sisi tunaposhiriki hii sio damu ya Yesu, ni damu ya Muumba mwenyewe.
Sio damu ya Yesu.
Na hiyo ni kwa sababu pia ukisoma katika Mathayo ile 26:29, Bwana Yesu mwenyewe alisema kwamba mimi hii damu nyekundu sitakunywa tena damu ya mzabibu, lakini naitaka ile ya baba yangu, yani nyeupe, ndo hii hapa sasa. Kwa sisi tumepewa mamlaka, na hata tulivyokuja nayo hapa, maana yake tumeleta uponyaji kwa wale ambao tutakao hapa, maana tumewapa uponyaji kwa sababu iko na nguvu ya Mungu, ina uponyaji ndani yake. Kwa hiyo uponyaji wa chanzo halisi upo ndani yake. Kwa hiyo tumekuja na hiyo, lakini pia tuna viti kwa maana ya wheelchair. Tuna viti vitano vya wheelchair kwa ajili ya kusaidia kuwapokea wagonjwa. Sasa vile viti tulivyovileta na vyenyewe tunaviita ni viti vya uponyaji, kwa sababu mamlaka kanisa iliyopewa ni kuwaponya wagonjwa, kuwapooza ambao wanaumwa. Kwa sisi hii zawadi tulioipata na ambayo tukaileta hapa kama sehemu ya kuigusa jamii ni kwamba kila atakayekuwa anakaa kwenye kile kiti, maana yake amepokea uponyaji. Sio kwamba amekaa pale milele ataenda kutoka kwenye wheelchair na arudi nyumbani kwake kwa wheelchair, hapana. Maana yake tumeleta uponyaji mahali hapa ili wanaokuja ambao hawajiwezi wakikalia wapate uponyaji na uzima. Kwa hiyo hizo ndo zawadi ambazo tumekuja nazo. Kwa hiyo hivi vitu tutavikabidhi, vitafanya nyie mnajua, mtajua namna ya kuvipangia majukumu, lakini tungependa labda kutembelea zile wodi za mama labda na mtoto kwa ajili ya kuwapa hiyo sabuni na hizo damu safi nyeupe ambazo tumekuja nazo. Ndio.
Salamu, shikamoo.
Hili la usafi nilikuwa na shauri kwa kuwa tayari tunaye mtaalamu wetu wa mazingira, afisa afya, basi liendelee.
Salamu. Ni leo.
Halafu kwa sababu ya muda ili tufanye majukumu mengine, hili liendelee kwa sasa, liendelee la zawadi ambalo ndio hasa na mimi nimetumwa pia, kuna niku kuwakilisha
Bado ngoja nicheki afu nakwambia.
Okay.
kupokea, halafu na hili la kutembelea, ni hii wodi ya mama na mtoto.
Ya mama.
Heri, tumekuja hapa kwa ajili ya upendo wa aliyetuumba, kwa ajili ya jamii, na Tumetoa kwa ajili ya wagonjwa walioko mahali hapa, kina mama wanajifungua na watoto wao. Hapa kwenye kontena hii ni sabuni kwa ajili ya usafi, zimezalishwa na kampuni nitaona hapo, ambao ni kampuni ya kanisa lenyewe. Kwa ziko sabuni kama lita kama 200 hivi kwa ajili ya kuwasaidia usafi. Nashukuru, pokeeni kwa upendo. Nashukuru sana sana. Na hapa tuna maji, ile sabuni kwa ajili ya utakaso. Sawa. Hapa tuna maji yanaitwa One Up Pure Drinking Water. Kwetu tunaita damu safi nyeupe, damu ya aliyetumba. Ni damu ya utakaso, ni damu ya uponyaji, ni damu ya ondoleo la kila aina ya uharibifu. Sawa. Watakaposhiriki watapokea uponyaji. Tuna damu safi nyeupe kwa ajili ya wagonjwa na wote walioko mahali hapa. Lakini kwa upendo aliyetumba vile vile ametubariki wheelchair kwa ajili ya wahitaji usaidie. Ameumba ametufanikisha kupata wheelchair 4, 5, 5, ziko 5. Tunaomba msipokee kwa upendo, na yeyote atakayekaa hapa, hilo tatizo limekwisha. Tatizo limefanya nini? Limekwisha. Atakayeshiriki ile damu, tatizo limefanya nini? Limekwisha. Atakayeshiriki utakaso atapokea utakaso aliyemuumba. Mbarikiwe mno kwa upendo na kwa kukubali kupokea zawadi. Mbarikiwe sana. Nashukuru sana. Mbarikiwe. Mbarikiwe sana. Nashukuru.
Kwa niaba ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala tunaomba tutoe shukurani kwa ajili ya watumishi na viongozi wa kanisa halisi kwa ajili ya msaada ambao wametupa leo. Kuna hizi wheelchair kwa ajili ya wagonjwa ziko 5 na kama mnavyoona ni za viwango vya hali ya juu sana. Lakini tuna sabuni kwa ajili ya usafi. Tunajua hospitali yetu kila siku inafanywa usafi. Tumepokea lita 200, ni sabuni ya kutosha ambayo kwetu sisi itatusaidia. Lakini pia tumepokea maji, na maji ni kwa ajili ya wagonjwa ambao wana uhitaji. Kwa hiyo kama hospitali tunashukuru. Lakini zaidi ya hapo, kanisa hili limeleta watu kwa ajili ya kufanya usafi na saizi wanaendelea na usafi. Sio watu wengi sana wanatoa huduma kama hiyo, watatoa vitu lakini swala la usafi. Kwa hiyo kazi za mikono yao ambao ni kitu cha pekee ambacho tumekiona kwa watumishi hawa. Kwa mimi naomba nishukuru kwa niaba ya uongozi na wenzangu, na tumepokea kwa moyo wa upendo, na tunaomba msichoke, wakati mwingine kama tukiwaomba basi muwe tayari tena kwa ajili yao. Lakini wote salamu kwa wote viongozi na wote waliotoa vitu hivi vikafika hapa. Mungu awabariki sana. Naitwa Dr. Xavier Benela, mganga mfawidhi wa Mwananyamala.
Asante, naitwa John Kijumbe, ni afisa afya wa manispaa na mwakilisha mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni. Nami kadhalika kwa niaba ya uongozi mzima wa manispaa ya Kinondoni tunapongeza waumini na viongozi wa kanisa halisi la Mungu Baba ambapo makao yake makuu yapo Namanga Tegeta kwa hiki mlichokifanya, kwa kuzingatia kwamba kinatoka katika pesa za kwenu wenyewe mfukoni, sio msaada kutoka nje. Tumepata viti vya wagonjwa vipatao 5, sabuni za kunawia mikono pamoja na maji kwa ajili ya hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaomba muendelee, na siku zote msaada hujawahi kutosha. Tuna vituo vyetu vingine vya serikali jumla vipatavyo 34, zahanati, vituo vya afya pamoja na hospitali yetu ya wilaya ya Mabwepande. Basi pale mtakapopata nafasi tunaomba msaada mwingine. Kama nilivyosema, bado tuna uhitaji mkubwa sana, na Mungu aendelee kuwabariki, na siku nyingine karibu sana. Nashukuru sana.
Shughuli ya kukabidhi msaada hapa Mwananyamala imekamilika na tuko na Dr. Uelewa.
Yeah.
Heri.
Heri heri, hongera.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa ibada hii, maana ni ibada na yenyewe.
Asante sana. Amina.
Yeah.
Pengine ibada hii iliandaliwa kwa muda gani na kwa nini mlishawishiwa au mliwiwa kuja kuwaona wagonjwa wa Mwananyamala?
Ni mchakato wa muda na tumekuwa tukifanya zoezi shughuli kwa muda mrefu. Ni moja ya majukumu ya kanisa. Kwenye taratibu za kanisa sisi, kwanza kanisa halisi ni familia, ambayo familia hii ndani yake tuna baba halisi, tuna mama halisi, tuna mnara mmoja halisi, tuna uzao halisi, tunatengeneza sauti halisi ambao ni zamani ungeita wachungaji, sawa? Lakini tuna jamii halisi. Alafu tuna taifa baba halisi, tuna bara la nuru halisi, ndio bara la Afrika, ni bara la nuru azofahamu, lakini vile vile tuna uumbaji halisi na uhalisia halisi, sawa? Sasa katika familia hii tuna jamii halisi. Jamii halisi ni sehemu yetu. Kwa tuna jukumu la kuwahudumia, na katika taratibu zetu kama kanisa sisi tuna kawaida kila unapomletea muumba chochote, si unaelewa? Kuna 5% ya kipato chako unatoa kwa ajili ya jamii. Sawa. Sasa inapotokea shughuli kama hii tunakuja kuhudumu, na kanisa limefanya shughuli hizi maeneo mengi, nyakati mbalimbali. Kuna mahali tuliombwa kuchangia ujenzi wa wodi na mtukuza aliyetuumba alijenga. Kuna mahali kwa ajili ya mashule, madarasa alijenga. Lakini hata kipindi ambacho rais aliomba kuchangia madawati, kanisa lilitoa madawati kwa sababu ya hiyo sehemu ya jamii, kwamba jamii sisi na kanisa tofauti na sehemu nyingine. Kanisa halisi sisi tumesimamia vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza ni uwe na amani na kila mmoja bila kubagua kwa chochote, sio kwa dini, sio kwa itikadi, sio kwa rangi, una amani na kila mmoja. Lakini tuna upendo usiobagua bila chochote. Sasa sehemu ya upendo ndo kama tuko hapa ni upendo, unaelewa, kwa ajili ya wengine. Lakini kingine kwetu ibada ni uzalishaji, kwamba kila mmoja awe na shughuli ya halali ya uzalishaji, unaelewa, na azalishe kwa haki. Sawa. Kwa mfano wewe sasa hivi ni mwanahabari, unaelewa? Utasema una hudumu huduma yako ya habari kwa haki kama hutahitaji michoro michoro, kilicho kwenu nakiweka vizuri pale madoa, kwa ile ndio ibada. Sawa. Aliyeshika pampu ya mafuta petrol station asimnyonge mafuta mteja wake, ile ni ibada. Mwalimu anapokwenda kufundisha shuleni, sawa, afundishe kiasi kwamba asimlazimishe mtoto atafute tuition, ile ni ibada. Sasa baada ya ibada hiyo, mahali pa kazi, maana ndio mahali pa ibada halisi, unaelewa, kwa upendo uliopitiliza, unatakiwa sasa uende kumshukuru aliyekuumba utajirishoni, zamani sasa madhabahuni, unaelewa, kwenda ibadani sasa kanisani kwa ajili ya kumshukuru aliyekuumba, kukuwezesha kumpa ibada anayoitaka ambayo ni uzalishaji wa nini? Wa haki. Sawa. Lakini kingine uzalishaji wa haki, lakini tuna kanuni zinazofanyika sasa hayo. Moja ni kwamba tunafanya kazi na jamii na taifa. Na leo ni moja ya kutekeleza hiyo ya kufanya kazi na jamii na taifa. Taifa kwa maana kwamba tuna wajibu wa kuwaombea viongozi. Ni wajibu wa kitabu kabisa. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4 tumepewa jukumu la kwamba kabla chochote anza kwanza, kabla ya maombi, kabla shukurani, kabla dua na nini, sawa, inua kwanza viongozi na watu wote ili tuwe na amani na nini na utulivu. Kwa hiyo tunainua hilo. Lakini kwenye Efeso 3:10 pale kuna ujumbe kwamba kuna hekima ya aliyetumba. Anasemaje? Hiyo ijulikane kwa falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho kupitia barabara ya kanisa. Yaani kanisa ndio lenye uwezo wa kuexercise hiyo hekima aliyeumba, sawa. Moja ya hekima aliyeumba kwamba matatizo yote hayasababishwi na mwingine yote zaidi ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa aliye na mamlaka na hizo ni kanisa. Kwa kanisa tuna haki ya kuhakikisha kwamba tunaombea wote hao ili hizo falme na mamlaka zipate nafasi ya kufanya nini? Ya kuwavuruga. Unaona hiyo? Kwa nafasi na jamii na taifa. Na hata kama tukitoa misaada maeneo yote pale, sawa, sisi tunajua sasa taifa ndio lenye kujenga vituo kama hivi, tunaelewa? Tunashirikiana nao, sawa. Tukimaliza tumeshamaliza. Hiyo wheelchair zaidi ya wheelchair, sawa. Atakayekaa hapa mpokea uponyaji. Tunaelewa? Kwa hiyo ni badiliko. Lakini vile vile sisi hatufungamani na siasa. Hatuhusiani na siasa kwa jinsi yote ile, sawa, kama kanisa. Kwa hiyo sio CCM, sio Chadema, sisi ni kwa ajili ya wote bila kubagua. Na hata tukiwainua, tunainua aliyoko madarakani kwa mujibu wa kitabu. Lakini sisi kwetu kama nilivyosema, ibada ni uzalishaji, alafu tunaanza ibada zetu alfajiri, tunaanza na aliyetumba. Ndo msingi wetu mkubwa.
Na kwa kuwa leo tumeamua kuwatembelea wagonjwa wa hospitali na tumekuwa tukifanyia utaratibu wa kutoa misaada mbalimbali. Natamani leo useme neno kwa wagonjwa ambao wako kitandani mahututi, wale ambao wanajielewa lakini bado wanaendelea kupigania hali zao, sio tu wa hapa Mwananyamala, wa Tanzania na duniani kote kwa ujumla.
Ujumbe wangu ni kwamba taifa la Tanzania tuna uheri mkubwa sana. Yaani tuna upendeleo mkubwa sana kwamba ni taifa baba, ni taifa ambalo Muumba ameliteua yeye mwenyewe. Ni taifa teule, yuko juu ya nchi. Lakini vile vile wajue kabisa kwamba hapo wanapopitia ni kwa muda tu. Aliomba makusudia makubwa zaidi. Sinaelewa. Na huku nje wana familia kubwa kama sisi ambao tunapoguswa tunabidi tuwahudumie. Na Watanzania wengine wafahamu hicho kitu kwamba wale kule wako vile walivyo, lakini wana familia kubwa nyuma yao ambayo inatakiwa wahudumie.
Amen.
Ndio maana tumefika mahali hapa kwa ajili ya kuhudumia. Na hii yote ni kwa kama sema kwamba sisi aliyetumba na sisitiza upendo uliofanya nini, uliopitiliza, tusibaguane, sawa, tufikishe. Lakini vile vile wafahamu kwamba ni zaidi ya zawadi hizi. Ni zaidi ya zawadi, kwa sababu aliyewapa ni aliyewaumba.
Sawa.
Ni upendo, lakini kwao ni uponyaji, kwao ni uzima, na kwamba wawe na amani. Sawa. Taifa ni taifa teule, Muumba yuko juu ya nchi na amekuja ili tumwabudu.
Amen.
Sawa.
Amen.
Yeah.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru, asante sana.
Kawaida. Kwa hiyo tuna in charge au nesi in charge wa wodi hii, kiongozi anaitwa Delfina Simon, ataongea na nyie, lakini atawakaribisha, lakini zaidi zaidi atawaambia ni kitu gani ambacho wanafanya katika wodi hii na kuweza kutukaribisha, kuweza kuwabariki wamama na kuongea na wamama na kuweza kuwapatia zawadi ambazo tumekuja nazo. Sister Delfina, hawa ni wageni wetu ambao tunao leo toka asubuhi, walianza kufanya usafi, lakini pia wanaendelea kuja kutubariki na sisi kwenye wodi zetu ambao tunaendelea kutoa huduma kwa wamama waliojifungua. Kwa hiyo karibu sana, wakaribishe, utaongea nao, lakini na wao pia watatuambia kwa nini wameamua kuja kwa wamama ambao wamejifungua. Kanisa halisi la Mungu. Kwa hiyo karibu sana Sister Delfina.
Mi kama alivyokwisha kueleza, naitwa Sister Delfina Simon, ni muuguzi kiongozi katika hii wodi ya kina mama waliojifungua kwa njia ya kawaida. Kwa siku ya leo tuna wamama 64 ambao tunaowahudumia. Kuna wamama 22 wamejifungua watoto wao wanaendelea kunyonyesha humu ndani, na wengine waliobaki wanakuwa wanaenda kunyonyesha watoto wao huko chini, watoto wana changamoto. Tumeshukuru sana na tumefarijika kuwaona kuja kwetu hapa. Karibu sana askofu na mchungaji na wote mlioambatana nao. Tunajisikia sana kufarijika mnapokuja kututia moyo, na wamama wanajisikia vizuri, na sisi tunajisikia vizuri kwamba mnatuthamini, kumbe mnaona kazi tunayoifanya kwamba ni njema. Kumbe na Mungu anajua kazi tunayoifanya. Ndio maana hata nyinyi maaskofu, wachungaji, mnajisikia vizuri kuja kututia moyo. Karibuni sana. Karibuni sana. Mbarikiwe. Amina.
Ya, sisi ni kama nilivyosema ni kanisa halisi la Mungu Baba, makao makuu yako Tegeta, limeanzia Tanzania hii. Liko mikoa yote, wilaya zote na senta mbalimbali za kiuchumi ambazo ziko na watu wengi limefika, lakini liko mataifa yote yanayotuzunguka. Limeingia Kenya, matawi kadhaa, Uganda, Rwanda, Burundi, Congo, DRC, Zambia, Malawi, Mozambiki. Limeingia Marekani na Ujerumani, kote lipo. Na katika mambo tunasimamia kwa msingi sana, mafunzo yetu sehemu kubwa ni amani na kila mtu. Haijalishi itikadi yake, imani yake, lakini unatakiwa kuwa na imani na kila mtu na kuwa na amani na kila mtu. Kwa nini amani na kila mtu? Kwa sababu tunayemwabudu si ni Muumba, aliumba wote. Yeye hizi tofauti zetu hazijui, sawa? Sasa anatakiwa hudumie wote, na ndio maana tumefika leo. Lakini vile vile tunafundishwa na upendo uliopitiliza, upendo usiobagua yeyote. Kimetuleta hapa kwa ajili ya upendo huo. Lakini vile vile kwetu sisi ibada ni uzalishaji. Wewe na hudumu hapa unazalisha. Unachotakiwa ni kuzalisha kwa haki na kwa upendo. Kisha kufika tayari ni ibada, inatosha. Unaweza kushangaa ukawa na ibada nzuri kwa alienda kanisani asubuhi lakini akafanya kinyume na alichofundishwa. Kwa ibada ni hiyo nzuri. Lakini vile vile tunachosisitiza kwetu sisi ni Kwamba kuhusiana na jamii vizuri, kufanya kazi na jamii kama kanisa. Na hili ndio lilotuleta leo hapa, kufanya kazi na nini? Na jamii. Kwa sababu kanisa letu sio la pembe nne kwamba lioko mle ndani, ni wote, bila kujali itikadi zao, bila kujali wako wapi. Kwa tumekuja kama sehemu ya ibada, na vile vile kwamba tutenda masuala ya kisiasa, inabidi tuwe na maisha mazuri, kuishi na jamii vizuri, ili wajue kwamba tunayemwabudu ni yule aliyewaumba na ndiye anayewahudumia, sio sisi. Maana mimi kama mimi, wanasema binadamu ni mbinafsi, Ni mbinafsi, lakini aliyetumba ndio anaondoa ubinafsi, anatupa upendo wa kwake mwenyewe kuwahudumia wengine. Kwa hiyo tuko mahali hapa kwa ajili ya jamii, lakini kuonyesha kwamba aliyeumba anawapenda. Anawapenda na kwamba angependa hayo anayopitia yasiyo kusudi ayaondoe mwenyewe kwa utukufu wake mwenyewe. Bariki sana. Nashukuru sana.
Upande huu na upande huu tutawaambia kwamba ujio wetu ni kwa ajili ya nini, lakini kama ikitupendeza tunaweza tukafanya pia maombi kwa ajili ya wamama hawa na watoto hawa, lakini pia na kwamba tutawapa zawadi zetu ambazo mmetuletea leo, tutawakabidhi ikiwezekana, tutawakabidhi wenyewe kama tulivyosema kwamba ni ibada. Tuwakabidhi wenyewe kazi za mikono yenu ili pia na wenyewe wawe na imani na Mungu. Karibuni sana.
Tunaimba leo, ni kuimba milele.
Watu wapya na watu wapya tunaozalisha katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho vile vile. Kwa hiyo mnapokuja hapa kwa ujio wenu, mtawabariki watoto hawa ili wakuwa wakimjua Mungu. Hata yule ambaye mamake labda alikuwa na moyo wa kutokuamini, lakini kupitia sadaka zenu na kupitia maneno yenu mtakayoyatamka, basi awe na imani ya kumjua Mungu toka anapozaliwa na mpaka anapoendelea. Hii ni mbegu njema unayokuja kupanda. Karibuni sana. Asante.
Salimu wote. Hongera. Hongera sana. Sisi ni wenzenu, ni familia moja, sawa? Tunatoka kanisa halisi la Mungu Baba. Ni kanisa lililoanzia Tanzania hii, liko Tegeta Namanga. Leo tumeguswa tuje tuwasalimie. Ni kanisa ambalo ni familia. Familia kwa maana ni kanisa ambalo lina baba anaitwa Baba Halisi, lina mama anaitwa Mama Halisi, lina mnara ambao ndo chanzo cha kusambaza sauti au tunajifunza masomo yetu, inaitwa mnara mmoja halisi, lakini lina uzao halisi ambao ndo waumini ambao ni uzao halisi. Lakini vile vile ili kanisa kwenye familia hii kubwa tuna jamii halisi ambao ni nyie wengine wote, ni sehemu ya familia kanisa halisi, sawa? Jamii halisi. Tuna taifa baba halisi, taifa la Tanzania. Tuna bara la nuru halisi ambalo ni bara la Afrika, ni familia hiyo moja na uumbaji halisi wote. Sasa kama sehemu ya familia, kwa kibali cha Baba Halisi tumekuja kuwasalimia, sawa, ili kuwajulia hali, lakini vile vile kama alivyosema mtumishi mkubwa zaidi ambaye anasema sababu nyingine ni kwamba kila mmoja ni mtumishi, sawa, eh? Ni kwamba angalau tuwashirikishe au tuwakabidhi kwa aliyewaumba ahudumie. Kanisa halisi tunamwabudu aliyetuumba. Unaelewa? Tunamwabudu aliyefanya nini? Aliyetuumba. Ndio aliyekuumba wewe, ndio aliyeniumba mimi na aliyeumba mwingine yeyote, na ndiye aliumba kila tunachokiona. Unaelewa? Ndio tunayemwabudu. Kwa hiyo kanisa halisi hatubaguani kwa lolote. Tuna nguzo zetu au tunasimamia mafundisho matatu. Moja ni amani na kila mmoja bila kumbagua kwa lolote, sawa. La pili ni upendo usiobagua. Kwa sitaki kubagua chochote, sitaki kubagua kwa sababu ya dini yako, kwa imani yako, kwa chochote, unaelewa? Ndio msimamo wetu. Lakini vile vile kwamba kwetu ibada ni uzalishaji, kwamba chochote unachokifanya kizalishe kwa halali na kwa haki, sawa. Kwa aliyekuja kuwaona hapa ni yeye mwenyewe aliyewaumba kwa ajili ya kuwahudumia kwa utukufu wake mwenyewe, sawa. Kama alivyosema, tumebarikiwa haya maji ni zaidi ya maji, sawa? Ni zaidi ya Maji ni uponyaji kwako, sawa? Ni uponyaji, yaambie chochote atakusikia. Inaitwa damu safi nyeupe, sawa? Yaambie chochote kinachokuuma, kinachokusumbua, yaambie, atafanya, sawa? Na tutaomba na nyie ili angalau muweze kufahamu jinsi gani ya kufanya, sawa? Lakini vile vile tumebarikiwa sabuni hizo hapo kwa ajili ya utakaso. Vyote hivi vinazalishwa kanisani naisha wenyewe. Kwa hiyo sabuni kwa ajili ya utakaso kila mmoja atapata ili angalau zitusaidie, sawa? Tumeletwa na upendo uliopitiliza, sawa? Hatukuja kwa sababu ya kujidai tu kwa hivi, hapana. Ni Muumba amekuja kwa ajili ya kuwaona uzao wake mwenyewe. Kwa kibali naomba tushukuru, si ndio hivyo? Sawa, karibu.
Heri. Salamu yetu ya kanisa kina mama, tukisema heri basi na nyinyi mnaitikia heri, ili tushukuru kwa pamoja, ili tuombe kwa pamoja. Muumba aliyeumba vitu vyote aweze kuwasaidia nyinyi na watoto wenu. Luka sura ile ya 2 ule mstari wa 52 inazungumzia habari ya kwamba watoto wanatakiwa wakue katika hekima, wakue kwenye kimo, lakini wakue kwenye akili wakimjua aliyewaumba. Kwa hiyo tutaomba kwa pamoja kwa upendo wa chanzo halisi aliyetuumba, na hata waimbaji tutaomba vile vile kwa pamoja kwa utukufu wa Muumba. Heri, heri, heri. Tushukuru pamoja, tuseme chanzo halisi. Mungu wa kweli wa pekee, tunakushukuru kwa ajili ya kibali ambacho tumepata cha kuwepo mahali hapa kwa mamlaka ya damu safi nyeupe. Tunakushukuru kwa ajili ya upendo wa kwako ambao unawapenda wote bila kujali dini ya yoyote, dhehebu la yoyote, imani ya yoyote, kwa mamlaka ya damu safi nyeupe. Tunakushukuru chanzo halisi kwa lango la leo ambalo we mwenyewe ndani yetu upo mahali hapa kwa utukufu wako we mwenyewe, kwa mamlaka ya damu safi nyeupe. Tunakushukuru kwa ajili ya uongozi wote wa hospitali hii ya Mwananyamala. Tunakushukuru kwa ajili ya wafanyakazi wote wa hospitali hii. Tunakushukuru kwa ajili ya wagonjwa na wale ambao wamekuja kuwauguza wagonjwa wote. Tunakushukuru kwa ajili yao kwa mamlaka ya damu safi nyeupe, chanzo halisi cha wote yaliyo mema na mazuri. Tunawakomboa watoto wote ndani ya wodi hii na wazazi wao wote kwa mamlaka ya damu safi nyeupe, chanzo cha mema na mazuri yote. Tunawakomboa na kuwatakasa na kuwasafisha kwa mamlaka ya damu safi nyeupe. Tunawatenga kabisa na magonjwa ya aina yoyote, maradhi ya aina yoyote, madhaifu ya aina yoyote, uharibifu wa aina yoyote, mabaya ya aina yoyote ambayo yalikusudiwa kinyume na wamama wenyewe, kinyume na watoto wenyewe, chochote ambacho hakitokani na wewe Muumba ndani yao leo hii sasa hivi kinafutika umilele wote kwa mamlaka ya damu safi nyeupe. Tunakushukuru kwa ajili ya vitanda vyote, mashuka yote, magodoro yote na neti zote, majengo yote tunayakomboa, tunayatakasa kwa mamlaka ya damu safi nyeupe. Tunayatenga na mabaya ya kila namna kuanzia sasa hivi kwa damu safi na nyeupe. Tunakushukuru chanzo cha mema na mazuri yote kwa ajili ya uponyaji ambao umekuja nao kupitia hii damu safi nyeupe. Kila mmoja anaposhiriki, anapotumia, anapokea uhai wa Muumba, umauti wa aina yoyote, adha ya aina yoyote, shida ya aina yoyote, mahangaiko ya aina yoyote hayana nafasi tena kuanzia sasa hivi kwa mamlaka ya damu safi nyeupe. Na sabuni ambazo watakuwa wanatumia ni nguvu ya utakaso ndani ya maisha yao yote, watoto wote na wazazi wao wote. Kuanzia sasa hivi tunakushukuru wewe chanzo halisi, Mungu wa kweli wa pekee, ambaye ndani ya Yohana 17 ule mstari wa 2 Yesu alisema, Uzima wa umilele ndio huu wa kujue wewe Mungu wa kweli wa pekee. Tunakushukuru kwa sababu wewe utatamia wodi hii na wodi nyinginezo zote kuanzia sasa hivi. Hutawaacha eneo lolote, hutawapungukia eneo lolote, kwa mamlaka ya damu safi nyeupe. Visasi vya aina yoyote, malipizi ya aina yoyote, mapatilizi ya aina yoyote na mabaya ya aina yoyote hayataonekana ndani ya maisha yao yote kuanzia sasa hivi, kwa mamlaka ya damu safi nyeupe imekuwa.
Ninakushukuru chanzo halisi wa mahali hapa uliponifikia.
Hawa ni watumishi wa Mungu, wamekuja kuwaona, wamewaletea zawadi na wamekuja kuwapa pole vile vile, na watawaombea kwa ajili ya watoto wenu ili waweze kupona haraka. Mbarikiwe sana. Karibu mchungaji na watu wote mlioambatana nao, waumini. Hawa ndio wakina mama, ni wengi kama mnavyoona kwa kweli. Wanakuwa na changamoto mbalimbali, watoto wao wanaendelea na matibabu. Lakini kwa maombi yenu nina imani kabisa kwamba watoto watakwenda kupona mara moja na watakwenda kurudi nyumbani wakiwa ni wazima. Karibuni sana. Asante sana. Karibu mchungaji.
Tunawasalimu. Hamjambo jamani. Sisi tunaitwa Kanisa Halisi la Mungu Baba. Salamu yetu tunasema heri, unaniambia heri, sawa eh? Heri, hongera, umebarikiwa eh? Tunaitwa Kanisa Halisi la Mungu Baba, lipo Tegeta Namanga. Sawa eh? Limeanzia Tanzania hii na limeenea mataifa yote, liko mikoa yote, wilaya zote, tarafa zote na kata zote, na sasa limeingia mataifa ya jirani, limeingia Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Congo DRC, limeingia Zambia, Malawi na Mozambiki, limeingia Marekani na Ujerumani, lakini limeanzia Tanzania hii. Na kanisa halisi ni familia. Ni familia yenye baba mmoja, baba halisi, mama mmoja, mama halisi, na mnara mmoja halisi, ambao ndio chanzo cha mawasiliano yote kwa kanisa. Lakini vile vile lina uzao halisi, zamani tunaita waumini, sawa eh? Lakini vile vile lina watekeleza sauti, zamani tuliwaita wachungaji, wanaita watekeleza sauti kwa sababu tunaishi kwa sauti. Lakini vile vile kanisa halisi lina jamii halisi, sio la kuta nne, lina jamii halisi. Na jamii halisi ni yule ambao ni uzao halisi, lakini bado hajalifahamu kanisa, hajafika kanisani. Ndio kama sisi tulikuja leo, tumekuja kwa ajili ya jamii halisi. Nyie wote ni jamii halisi, sawa eh? Jamii iliyokusudiwa, tunawapenda. Lakini vile vile lina taifa baba. Taifa la Tanzania ni taifa baba, sawa? Taifa teule, naitwa taifa baba. Lakini tuna bara la nuru halisi, zamani inaitwa bara la giza Afrika, inaitwa bara la nuru na uumbaji halisi. Tumefika hapa kwa ajili ya upendo, kuja kuwaona, kwa sababu kanisa halisi lina mafundisho matatu makubwa. Moja, kuwa na amani na kila mmoja. Amani na kila mmoja, bila kujali itikadi yake, bila kujali jinsia yake, rangi yake, dini yake, uwe na amani na kila mmoja. La pili ni kuwa na upendo usiobagua. Ukija ibadani kwetu sisi, aliyevaa juba yupo, aliyevaa hijabu yupo, aliyevaa kanzu yupo, aliyevaa suti nyeusi yupo, wote wapo, sawa? Kwa sababu wanakuja kumwabudu aliyefanya nini? Aliyewaumba. Na ndio maana tuko mahali hapa, kwa sababu tuna upendo usiofanya nini? Usiobagua yeyote, tunaita upendo uliopitiliza. Alafu cha tatu ni kwamba kanisani kwetu kila mmoja lazima awe na uzalishaji sawa, wa halali na wa haki. Anapohudumu kwa haki ndio anafanya ibada. Sawa. Kwa mfano nesi akihudumia kwa haki ni ibada. Ukienda dukani ukapimiwa unga kwa haki, sukari kwa haki ni ibada. Yule anayefanya pale ibada. Kwa hiyo tupo kwa ibada kwa ajili ya haki. Lakini vile vile tunasema kwamba tunafanya kazi na jamii na taifa.
Na leo ni sehemu ya kufanya kazi na nini? Na jamii. Imempendeza aliyetuumba tuje tuwaone, tuwasalimie, lakini tushukuru pamoja nanyi kwa ajili ya aliyetuumba. Tumekuja na zawadi mbili. Tuna maji ambayo yanazalishwa kiwandani pale pale na One Up Pure Drinking Water, lakini tuna sabuni ya maji kwa ajili ya utakaso, sawa? Haya maji ni zaidi ya maji, sawa? Ni uponyaji. Lakini unaweza kutamkia yeyote chochote ndani yake akafanya nini? Yakakuponya, sawa? Kwa kwako ni uponyaji, kwa sababu ni damu ya aliyetumba. Unaposhiriki unashiriki uhai wa aliyetumba. Hauna magonjwa, hauna madhaifu, hauna matatizo, sawa? Utakaposhiriki wewe, atakapokuja kunyonya mtoto, sawa, anapokea uponyaji, sawa? Anapokea nini? Uponyaji. Kama nilivyosema, tuko Tegeta Namanga, ni kanisa la kila mmoja. Na ukiona leo tumevaa mavazi meupe, kanisani tunavaa vazi jeupe, sawa? Lakini yeyote yule ukija na vazi lako lolote kwa mtindo wowote, unakaribishwa na utapokelewa kwa mikono miwili, kwa sababu unakuja kumwabudu aliyefanya nini? Aliyekuumba, sawa? Kwa hiyo sisi hatuwahudumii sisi, hatutaomba sisi, anayeomba ni aliyewaomba na anayehudumia ni aliyefanya nini? Aliyewaumba, sawa? Kwa upendo uliopitiliza. Kama nilivyosema, itabidi tuombe pamoja, sawa? Naomba nimkaribishe mwenzangu aombe kwa ajili yetu sote hapa na kwa ajili ya watoto, ili Muumba aweze kuwagusa na kuwaponya, turudi kwenye maisha yetu aliyotukusudia, sawa? Nashukuru sana.
Heri. Salamu yetu ya kanisa nikisema heri basi na wewe unasema heri. Heri. Salamu yetu ya kanisa nikisema heri na wewe unasema heri. Heri. Natamani basi tushukuru kwa pamoja nia na mazumuni yale ambayo yalikuwa na wasibu watoto na nyinyi wenyewe, aliyewaumba aweze kuwasaidia, si ni sawa? Kama ilivyokwisha kutangulia kuzungumza mteleza sauti hapa, ni kanisa ambalo hatuna ubaguzi wa dini yoyote au dhehebu lolote. Kwa hiyo ninachokitamka mimi na wewe kwa upendo kitamke, yani lile nitakalozungumza alafu na wewe lifuatishie kwa nyuma yake, ili Muumba aweze kukusaidia, kwa sababu hatusaidiwi na mwingine yoyote yule zaidi ya Muumba. Heri. Tushukuru pamoja au tuombe pamoja, tuseme chanzo halisi cha yote yaliyo mema na mazuri.
Chanzo halisi cha yote yaliyo mema na mazuri, wewe ndiye Mungu wa kweli wa pekee uliyekuwepo kabla ya uumbaji wa aina yeyote, hata kabla ya roho na nafsi yeyote.
Wewe ndiye Mungu wa kweli wa pekee uliyekuwepo hata kabla ya uumbaji wa aina yoyote, hata kabla ya roho na nafsi yoyote. Wewe haujazaliwa, haujaumbwa, haujafanyika.
Wewe hujazaliwa, haujaumbwa, haujafanyika.
Tunakushukuru kwa ajili ya lango la leo ambayo umetupa nafasi, kibali cha kuweza kuwepo hapa na ndugu zetu kwa upendo wa kwako, kwa sababu wewe chanzo halisi hauna ubaguzi wa aina yoyote.
Tunakushukuru kwa ajili ya lango la leo ambalo tupa nafasi, kibali cha kuweza kuwepo hapa na ndugu zetu kwa upendo wa kwako, kwa sababu wewe chanzo halisi hauna ubaguzi wa aina yeyote.
Leo hii tunakushukuru kwa ajili ya wamama wote mahali hapa na watoto wao.
Leo hii tunakushukuru kwa ajili ya mama wote mahali hapa watoto wao, kwa sababu Muumba wewe mwenyewe umetembelea muonekano huu mamlaka ya damu safi nyeupe, ili uwasaidie mwenyewe kila mahali matatizo ya aina mbalimbali.
Tunakushukuru kwa sababu Muumba wewe mwenyewe umewatembelea kwa muonekano huu, kwa mamlaka ya damu safi nyeupe, ili uwasaidie wewe mwenyewe kila mahali walipokuwa na matatizo ya aina mbalimbali. Asubuhi ya leo hii wote wamama ndani ya wodi hii tunawakomboa wao wenyewe na watoto wao wote kuanzia sasa hivi kwa mamlaka ya damu safi nyeupe.
Leo hii wote mama ndani wodi hii tunawakomboa wao wenyewe watoto wao wote kuanzia sasa hivi ya damu safi nyeupe, mabaya ya aina yoyote ambayo yaliwahi kuinuka, yaliwahi kuinuliwa, yaliwahi kutengenezwa, yaliwahi kuundwa ndani yao
Mabaya ya aina yoyote ambayo yaliwahi kuinuka, yaliwahi kuinuliwa, yaliwahi kutengenezwa, yaliwahi kuundwa ndani yao kwa uso wa aina yoyote wa mabaya, leo hii kwa msaada wako wewe Muumba, leo hii tunaondoa ndani yao huzuni ya aina yoyote, mashaka, wasiwasi na uoga wa aina yoyote ndani yao.
yoyote wewe Muumba, leo hii ndani yao huzuni ya aina yoyote, mashaka, wasiwasi na uoga wa aina yoyote ndani yao.
Wewe Muumba uliyewaumba, wewe ambaye unawajua wote na kila mmoja unalijua hitaji lake, asubuhi ya leo kwa mamlaka ya damu safi nyeupe, chanzo cha mema na mazuri yote, tunainua toba ya hiari ya moyo, toba ya utakaso, toba ya haki kwa ajili yao wote, wamama wote na watoto wao wote, kwa mamlaka ya damu Safi nyeupe.
Wewe Muumba wewe wote
Wewe Muumba leo umewatembelea mahali hapa kwa mwonekano huu wote, tunawakomboa, tunatakasa hofu, mashaka, wasiwasi, uoga ndani yao sasa hivi tunavifuta kwa mamlaka ya damu safi nyeupe. Leo hii wao wenyewe na watoto wao wote tunawakomboa na kuwatakasa, tunawatenga na magonjwa yote, tunawatenga na maradhi yote, tunawatenga na kila aina ya mabaya ambayo yaliinuka, yaliinuliwa, yalitengenezwa, yaliundwa, yalifanyika ndani yao. Kuanzia sasa hivi nguvu zote za giza ambazo ziliwahi kuwakamata mahali popote, nguvu ya uganga, nguvu ya uchawi, nguvu ya ushirikina, nguvu za majini, nguvu za mizimu, nguvu za mapepo, zote zinafutika kuanzia sasa hivi kwa damu safi nyeupe. Watoto wao wote tunawakomboa leo sasa hivi, tunawatenga na kila aina ya magonjwa na utaabishaji wa aina yoyote. Hawezi kukaa, kuonekana, kutokea ndani yao kuanzia sasa hivi. Tunakushukuru wewe Mungu wa kweli wa pekee, wewe ambaye hakuna neno lolote, hakuna jambo lolote usiloliweza. Wewe unaweza mambo yote kwa mamlaka ya damu safi nyeupe. Tunakushukuru kwa ajili ya uponyaji ambao wewe mwenyewe umeuleta leo hii sasa hivi, kwa kuwa umeleta uhai wa kwako wewe mwenyewe. Yeyote anayeshiriki maji haya anashiriki uhai wa Muumba uliyekuwepo kabla ya roho yoyote, kabla ya nafsi yoyote, kabla ya uumbaji wa aina yoyote. Wewe ambaye haujazaliwa, wewe ambaye haujaumbwa, wewe ambaye haujafanyika, tunakushukuru kwa kuwa yeyote anayepata sabuni hii anapata nguvu ya utakaso ndani ya maisha yake yote, yeye mwenyewe pamoja na mtoto wake wote. Tunakushukuru kwa sababu uhai wako upo mahali hapa pamoja na uponyaji wako na utakaso wako. Tunakushukuru kwa kuwa visasi vya aina yoyote, malipizi ya aina yoyote, mambo mabaya ya aina yoyote ndani yao hayawezi kuonekana kutokea kuanzia sasa hivi. Huzuni, majonzi, simanzi yoyote ndani yao, hata kama kuna mahali walikata tamaa, kukata tamaa kwa namna yoyote ndani yao hakupo umilele wote. Kuanzia sasa hivi tunakushukuru Muumba uliyeumba yote wote na vyote kwa uponyaji huu ambao wewe unaosimika, unaosimamisha ndani yao, na hakuna adui yoyote tena ndani yao. Hakuna virus wa aina yoyote, bakteria wa aina yoyote ndani yao. Hayupo uwete, ulemavu wa aina yoyote haupo tena umilele wote, kwa mamlaka ya damu safi nyeupe. Muumba, atamio lako lipo mahali hapa sasa hivi kwa damu safi nyeupe imekuwa. Muumba amewabariki mno.
Tunaimba leo ni kuimba milele, tunacheza leo ni kucheza milele, tuna raha leo lelele, ni raha ya milele, tumeshinda leo lelele, ni ushindi milele. Tunaimba ni kuimba, tunacheza lelele, tuna raha raha.
Kushinda. Ile majira ya Mhubiri 3 kwetu, uhalisia wa haki imeanuliwa. Kukutana na mema na mabaya kwa pamoja kwetu hakuna tena. Asubuhi unacheka, jioni unalia, oh, imeondolewa. Leo unapata, kesho unakosa, zao halisi hakuna tena. Leo unapendwa, kesho wachukiwa bila sababu, hakuna tena. Ni mema na mazuri, hapo ndipo tulipofika kanisa. Nimerejea mahali nilipokusudiwa tangu chanzo. Nina amani na furaha ya umilele, ninaimba, tunaimba, huzuni kwetu bye bye, tunacheza, vilio hakuna tena, tuna raha ya umilele, tumeshinda kanisa, tuko huru, laana kwetu hakuna tena, mabaya kwetu hakuna, tunacheza lelele, tuna raha, raha ya umilele, tumeshinda uzao na zaidi ya kushinda. Nikijenga nyumba sasa nakaa mimi, nikilima sasa navuna mimi, nikifanya biashara napata faida, hakuna wa kukaa tena mahali pangu. Furaha ni furaha tu, amani ni amani tu, faida ni faida tu, mema ni mema tu, baraka ni baraka tu, utajiri utajiri tu, furaha, amani, faida, mema mema, baraka ni baraka tu, utajiri utajiri tu.
Majira ya kusifu na kuimba ni sasa. Majira ya kupata makampuni ni sasa. Majira ya viwanda vikubwa ni sasa. Kwa kuwa hatuko chini tena, tumewekwa juu tulipokusudiwa, kwenye mbingu halisi na nchi halisi.